Ya leo tumekuja kutembelea hapa hospitali ya taifa ya Muhimbili katika wodi za watoto ambao wanaumwa ugonjwa wa saratani, ikimaanisha kansa. Yes, na hatukuja obviously mikono mitupu. Na unajua kwa sababu mimi mpenzi wangu ni mfanya biashara na ni mtu pia mwenye moyo mzuri sana, sikutaka yani aondoke Tanzania hivi hivi, at least akija pia tuweze kutoa chochote kitu na iweze kuleta impact. So na nimejifunza mambo mengi sana ambayo nilikuwa siyafahamu kwa siku hii ya leo, na nimeona watoto and kusema kweli watoto hawa wanahitaji sana kuendelea kusaidiwa, kuendelea kuchangiwa, kuendelea kupata huduma nzuri. Kwa hiyo kama kuna mtu huko pia ana chochote ataguswa na hili, afike hapa aweze kuwatembelea watoto na aweze kuchangia chochote kile. Yeah, kwa sababu at the end of the day tunajaribu kufanya dunia iwe sehemu nzuri zaidi, na mitihani ndio ipo, tumeambiwa binadamu hatuwezi kuiepuka. Kwa hiyo yes, na nimefarijika kusema kweli, na kidogo nitoe machozi huko ndani, lakini niko na baby hapa.
Okay, sawa.
Yeah.
Hii idea ya kuja hapa hospitali ilikuwa ni ya kwako au shemeji ndio akasema twende?
Ilikuwa ya kwangu, lakini pia nilivyofikisha ali support fully, ali support fully. Yes.
Okay, wacha tuzungumze naye kidogo.
Nah, sure. You go ahead.
Hey Shem, how are you?
I'm good, thank you.
You good?
I'm good, thank you. You good?
I'm good. How is Tanzania after spending a few hours?
Actually, Tanzania look amazing, so I think I will keep explore the country.
Okay. Okay, fine. What made you to come here for donation and why you choose to do so? Maybe you could do other stuff.
You want the truth? Last week, I just heard like one of my family, one person of my family get the cancer. So for me, it also affects me. And what can I say? You know, that those kids, I don't know if you saw those kids, like they're lovely and they deserve to be loved. So for me, sharing is caring. So I think it should be the best idea to come here.
Okay. Maybe you can tell us what kind of donation are you going to provide here?
Every donation, physically, financially, support with every donation, clothes, scholar kids, everything as possible.
Okay. Okay, so visiting and donating in hospital, is it something that you usually do in every country you visit? And also, have you thought of starting an organization maybe in jail?
Every country I visit, I try to do some donation for the kids, I try to help as much as people as possible.
Okay.
So this is really in every country.
Okay.
Yeah.
Okay. After visiting here, maybe we know that you may like to go somewhere. You can tell us, where would you like to go in Tanzania?
In Tanzania, everywhere. I want to go everywhere. I'm really here. I don't have return back ticket.
Okay.
So I'm here to explore the country.
Okay.
I'm here to enjoy, to see the Tanzanian people because they are lovely, you know, like the welcome is really warm, warm welcome. Thank you. And
For how long will you be here?
I don't know, like for how long you want me to be here? Like you just have to tell me and I will follow, you know? Yeah.
We know that you're a businessman.
Yeah.
Maybe do you get any idea maybe to start a business here in Tanzania?
Sorry?
We know that you're a businessman.
Mm-hmm.
Do you have any idea maybe to start a business here in Tanzania?
Obviously, yes, of course. I'm interested to, you know, share this experience with Hamisa also, because like love is something, but professionally we have to, you know, share something else. So of course I will invest also in Tanzania, and we will see step by step, like in what we will do.
Okay.
Yeah.
Okay, Hamisa. Oh, poor. Sorry, Hamisa. Maybe you can share with us. Tunajua kwa status ambayo yuko nayo shemeji, yuko vizuri, yuko nini, lakini kuna vitu tumevinotice kidogo, tukaona sisi wenyewe tulikuwa tunajiuliza kama wanaume wa Tanzania, jamaa yuko gentleman sana na kufungulia mlango, bouncer angeweza kufanya hivyo nini. Hii treatment unaweza kuwaambia vipi wanaume wa Tanzania ambao pengine unafikiri kwamba wao wana pesa, mwanamke anaweza akanyenyekea au akashindwa kumhandle vizuri mwanamke? Hebu wape darasa kidogo. Mimi mwenyewe nimekuwa inspired by the way.
Mimi nadhani mwanaume akipenda atafanya na mwanaume akitaka atafanya. Sidhani kama mwanaume anafundishwa. Mwanaume ni anaamua yeye mwenyewe na maamuzi yake kutokana labda na malezi ama na vitu ambavyo yeye ame experience. Kwa hiyo ni ngumu sana kumfanya mtu afanye kitu ambacho yeye hajui thamani yake. Lakini kama unathamini mwanamke wako na unampenda mwanamke wako, basi utafanya. Ni vitu vidogo vidogo tu ndio vinakufanyaga mapenzi yani yazidi kunoga na yazidi yani kuthaminika na vitu vingine. Yes.
Okay.
Sawa, Hamisa, tunajua ni mtu wa fashion, si ndio?
That's what I can say. Yeah.
Pengine share with us. Shemeji anapenda kuona ukiwa na outlook hii ya kukava nguo mpaka chini, kwa sababu tumeona hata jana ulienda kumpokea, the way ulivyovaa kila kitu. Kwa ni mtu wa fashion, tuambie ni dress code gani ambayo shemeji huwa anavutiwa sana akiona umevaa nguo fupi, labda nguo fulani za kujikava, hapendi ujiachie sana.
Babe, they're asking like which dress code you like to see me dressing, like what's your favorite type of outfits that I wear? And I think his should answer that, not me.
Wow.
Okay. You can share with us.
I can share with you, but the question is like, if one day she is not like brilliant, every day she's brilliant. So, I cannot even like tell you like what type of clothing I prefer. Like every day she's brilliant, but my favorite color is like when she wear blue.
Okay.
Yeah.
Irene, jamani.
Okay, Hamisa, labda kwa situation ambayo pia umeiona leo hapa katika hospitali ya Muhimbili, una plani yoyote ya kuanzisha labda taasisi ama NGO kwa ajili ya kusaidia watoto kama hawa ama watu wanaishi katika mazingira magumu labda?
Mimi nadhani wakati ukifika kama kutakuwa kuna hicho kitu utakifahamu, lakini ningependa sana, ni jambo zuri sana na huo moyo upo, na kama mnajua ndugu zanguni, kwa miaka hii ambayo imepita huwa nafanya hivi, natembelea vituo vya watoto yatima, nasaidia hapa na pale, saa ingine siwaiti. Kwa hiyo inshallah, hatujui Mwenyezi Mungu amepanga nini huko, lakini we're just hoping for the best. Yeah.
Okay, asante sana.
Sawa, nashukuru sana.
Tunashukuru sana.
Shingoni hapo.
Hapo kwa.